Hasara za kutokufanya maamuzi au kutofanya maamuzi. Unapokuwa mtu ambaye hufanyi maamuzi katika maisha yako, inamaanisha utakuwa ni mtu ambaye unadumaa mahali kwa muda bila kwenda hatua ambayo inafuata. Fahamu kwamba kuna hasara kadhaa ambazo zinaweza kukutokea. Moja, utakuwa ni mtu ambaye kila wakati una msongo wa mawazo katika maisha yako. Mara nyingi moja ya sababu kubwa sana ya msongo wa mawazo au stress na hali ya kupata msononeko au depression ni kukaa katika jambo moja bila kulitolea uamuzi. Watu wengi sana wamejikuta katika tatizo hili kwa sababu wameshindwa kufanya maamuzi wanayotakiwa na kwa muda unaotakiwa. Kadri unavyokuwa mgumu wa kufanya maamuzi kuhusiana na mahusiano yako, kazi yako, pesa, masomo na vitu vingine vingi, ndivyo ambavyo utazidi kukabili hatari ya kupata msongo wa mawazo na msononeko ambao utakufanya uwe mtu ambaye unashindwa kupata matokeo yanayotakiwa. Mbili, ni kwamba utajikuta unadumaa, tunaita stagnation, katika hali moja kwa muda mrefu sana. Mara nyingi tabia ya kutofanya maamuzi imewasababishia watu wengi sana kujikuta wanabakia katika hali fulani kwa muda mrefu bila kupiga hatua inayotakiwa. Kumbuka kuwa hakuna mwelekeo mpya wa maisha bila kuwa na maamuzi mapya, ili uweze kutoka katika hali fulani ambayo imedumu kwa muda mrefu katika maisha yako na uweze kwenda katika kiwango kingine. Ni lazima uwe mtu ambaye unafanya maamuzi bila woga wowote. Kama unataka kuondoka kwenye umaskini, ni lazima ufanye maamuzi. Kama unataka kuongeza kipato, ni lazima ufanye maamuzi. Kwa kila kitu ambacho unataka kukipata na kukifanya, ni lazima kuna aina fulani ya maamuzi unatakiwa kuyafanya. Hata sasa unatakiwa kujiuliza, hivi kuna maamuzi gani ambayo unatakiwa kuyafanya muda huu au kuyafanya leo? Fikiri, itakusaidia. Tatu, hasara ya tatu ni kukosa fursa muhimu katika maisha yako. Mara nyingi fursa kubwa katika maisha huwa hazijirudii na zinaweza kutokea mara moja tu. Watu ambao wamekuwa ni wagumu wa kufanya maamuzi siku zote huwa wamepitwa sana na fursa kubwa za maisha yao kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi yanayotakiwa kwa wakati. Kuna watu waliwahi kupata fursa fulani katika maisha yao, ila kwa sababu ya kuchelewa kufanya maamuzi walijikuta ile fursa wameikosa na wameshindwa kufika kule walikotaka kwenda kwa haraka. Kuna watu ambao walipoteza fursa katika maisha yao na wanajuta hadi leo kwa kushindwa kuzitumia, wanatamani kama zingejirudia tena. Tambua kuna mambo hayatabadilika bila maamuzi. Ni vizuri kujua kwamba kuna mambo katika maisha yako ambayo hayataweza kabisa kubadilika hadi pale wewe utakapoweza sasa kufanya maamuzi mwenyewe, utaamua kuyabadilisha kupitia nguvu ya maamuzi yako. Siku zote tambua kwamba kuna mambo ya aina mbili katika maisha yako. Aina ya kwanza ni yale mambo ambayo ukiamua tu kusubiri muda upite, basi yatabadilika yenyewe kwa sababu muda umepita. Hii ni sawa na kusubiria jua lizame. Hata usipofanya chochote kile, basi jua litazama lenyewe tu. Lakini kuna mambo ambayo ili yabadilike ni lazima ufanye maamuzi fulani na uchukue zinazostahili. Kwa tatizo lolote lile ambalo linakusumbua katika maisha yako, jitahidi sana kujua kama kuna aina fulani ya maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya.
Ili maisha yako yabadilike. Kama tulivyoona kuwa kadri ambavyo unazidi kuchelewa kufanya maamuzi katika maisha yako kwa sababu yoyote ile, basi ndivyo ambavyo utazidi kuendelea kuwa katika hali hiyo hiyo kwa muda mrefu hata zaidi. Siku zote tambua kuwa kufanya maamuzi ni bora kuliko kukaa bila kufanya maamuzi kwa muda mrefu.